And when they were brought in, they started smearing feces in the cells, causing a lot of nuisance all over. So this
OCPD wa Eldoret Magharibi Zakaria Bitok amesema kuwa faili za kesi za washukiwa wawili walioongoza mgomo huu usiokuwa wa kawaida bado zinashughulikiwa na watafikishwa mahakamani hapo kesho. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, maafisa wa upelelezi wanawazuilia wabunge wawili kutoka kaunti ya Marsabit kuhusiana na mapigano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika eneo hilo na kusababisha vifo vya takriban watu 14. Wabunge ambao waliokamatwa ni Chachu Ganya wa North Horr pamoja na mwenzake wa Saku Ali Rasso. Kaunti ya Marsabit imekuwa ikishuhudia mapigano kutoka kwa koo mbili za Garba na Borana kwa miaka mingi. Francis Ontomo na taarifa zaidi.
Makao makuu ya idara ya upelelezi kwa mara nyingine ilikuwa mwenyeji wa waheshimiwa hao wawili. Walifikishwa hapa kujibu maswali kuhusiana na vita vya kikabila katika kaunti ya Marsabit. Chachu Ganya na Ali Rasso wanashutumiwa kwa uchochezi ambao umesababisha mapigano hayo. Kufikia sasa watu 14 wamepoteza maisha yao, mamia ya wengine wakifurushwa makwao. Wa kwanza kuwasili katika makao haya akiwa ni Ali Rasso, mbunge wa Saku, kisha baadaye akawasili Chachu Ganya wa North Horr. Viongozi na baadhi ya wafuasi kutoka eneo la kaskazini mashariki wakafika hapa kama njia mojawapo ya kupinga hatua ya kukamatwa hawa. Baadhi ya viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Marsabit wakisema hatua ya kuwakamata wabunge hawa ni sawa na kuchochea mapigano zaidi.
Upelelezi hainifurahishi kwa sababu tumeanzisha mchakato ya amani kuleta jamii pamoja. Wakati tumeanzisha hii process, kuja kwa arrest tena unaturudisha nyuma.
Saku is not my constituency. I come from Moyale, but I've stayed in Saku for the last 4 days so that our people agree and live in harmony. So the government should also enhance and assist us, but not intimidate us.
Historia ya uhasama baina ya Waborana na Wagabra ni ya miaka mingi. Uhasama huu mara nyingi umechochewa na siasa, mipaka ya koo na pia maeneo ya kulisha mifugo. Uhasama huu ulifikia upeo wake mwaka 2005 wakati wa mauaji ya Turbi, ambapo zaidi ya watu 60 walipoteza maisha yao. 20 kati yao walikuwa ni wanafunzi. Kabila la Borana ndilo lenye idadi kubwa ya watu zaidi katika kaunti ya Marsabit, na uchaguzi wa mwaka 2013 ulichochea mgawanyiko huu hata zaidi pale watu wa kabila la Gabra walipoungana na Warendile na Waburji kunyakua viti vingi vya uwakilishi.
Yeah. No, we are just.
Gavana wa sasa Ali Mohamud